Habari zenu, mimi naitwa Manu Kahasha. Mimi ni mcheza gitaa, pia mwalimu kwenye YouTube hapa, nafunza watu kucheza gitaa kwa aina yote ile ambayo unataka kujua kucheza gitaa, music yoyote hiyo ambayo unahitaji, style zote. So na kwa sasa, kwa leo nataka kufunza kitu ambayo inaitwa major chord. Na major chord kwa kuiunda kuna vitu ambavyo tunahitaji, ambao kitu cha kwanza ambacho kinahitajika ni kitu inaitwa major scale. So tunaanza tu moja kwa moja, sitaingia kwenye theory nyingi, naenda moja kwa moja practical ili tusiweze kupoteza muda. Naanza na nafikiri kila mtu anajua hiyo tayari, ambao ni hata kwa kupangilia vidole vyako ni muhimu pia. Natakiwa ujue jinsi ya kupangilia vidole. Alafu unaacha kupiga, unaacha kuimba, unaanza kuicheza 1 2 3 4 5 6 7 8, ukihesabu. So hii ni moja yetu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kwa kuunda meja, kitu ambacho tunahitaji, ambao ni formula ambayo tunahitaji ni 1 3 5. Ndio kama unataka kuunda kodi yako ya meja unaenda 1 3 5. Na tulisema hii ndio moja yetu, tunaacha hii mbili tusicheze, tunaenda kwenye tatu ambayo ni hii, tunaacha 4, tunaenda kwenye 5. Maana hiyo tunahitaji ni kuunda kodi letu la meja. So na chord hawezi kuicheza kama hivi. So inatakiwa tunatafuta mahali tutapata hii sound. Hii ukitafuta kwenye chini hapo utaipata kwenye hii waya ukicheza wazi. Unaona hapo? Umeshaelewa hiyo? So badala niende nenda ndio, alafu tayari tumeshaunda kodi letu la meja. Kizuri sasa ni hizo waya unaweza kuzidouble, unaweza kuzifanya mara ziwe mbili, mara mbili mbili bila shaka. So tukiangalia hapa tushaenda hii, kuna baki waya mbili ambayo hatujagusa hapa chini, ambayo ni waya la kwanza na hilo la pili. Sasa hilo la pili ukiweka mkono wako hapa utakuta kama hii ni sawasawa na hii ni sawasawa na hii. Maanake tukienda, unaona hii sound hapa, hii ni, unaona eh? Sawa, manake sawa, unaona. Kwa hiyo hii tunai double, tunaipiga mara mbili, hii inajirudia tu. Alafu kuna hii ambao kuicheza wazi ni tatu, 1 2 3 3, ambayo ndio hii tena inajirudia tu. So tunakuwa tumepata kodi letu la meja, na hapo unaweza kuliunda sehemu zote. Unaweza kwenda moja, hii ni tano yako, hii tena ni moja inajirudia, alafu na hii ni tatu inajirudia. Sawa. So kwa hiyo yoyote kile tulikuwa tunahitaji ndio hapo. Unaweza endelea kuunda sehemu zote, unaipata hata hapo, ukihesabu utakuta ni hivyo hivyo, 1 2 3 4 5 6 7 8. Moja yetu hii hapa, hii ni moja, hii ni moja, hii ni tatu, hii ni tano, hii ni moja. Alafu unaweza kula tena hivi, hii ni tatu, hii ni moja, hii ni tano, hii ni tatu, hii ni tatu, hii ni moja. So kwa hiyo nimeunda Hizi ni ambazo nimeziunda mimi, lakini na wewe ukiendelea kufuatilia vizuri utapata, kwani hiyo scale unaenda nao tu bado iko sehemu zote, bado iko sehemu zote. Asante, ndio yote kwa leo. So naomba msubscribe na muweze kutumia watu wengine hiyo video mahali waliko ambao wanahitaji kujifunza gitaa, na kwa siku nyingine tutaendelea na skola na code ambayo ni la MEJA, la minor. Yeah. Asante sana. Bye bye.